Get the whole story.
Naam, karibu tena mwanafunzi mwenzangu. Tuko kwenye makala Elewa Sheria ambapo kila siku ya Jumanne tunaelimishwa. Kwa lile swali ambalo nimekuuliza mwalimu, kuna mmoja hapa ameuliza, hujambo Zubeda, nawapenda sana. Hata sisi tunakupenda.
Asante sana.
Uliza wakili, je, unaweza kuwashtaki polisi wakikuondoa usiku kwa shamba? Ni Moses Nyokonyo Kwoba akiwa Busia. Kuna wakati ambapo polisi wanaruhusiwa au serikali inaruhusiwa kutumia nguvu wakati wa hizo eviction?
Ubomozi lazima ufanywe mchana, na nimeeleza hiyo.
Mm.
Kama kuna ubomozi ambao umefanywa usiku, utashtaki yule komanda, either OCS ama OCPD ama DCC wa pande ile.
Mm.
Pili, polisi wanaruhusiwa kutumia nguvu kulingana na tisho wale wanaobomolewa wako nayo. Kwa mfano, wale wanaobomolewa wakija na marungu, wakija na mabunduki, wakija na mishale, polisi lazima watumie nguvu kulingana na tisho lililo pale.
Mm.
The proportionality of force is based on the risk and the threats on that.
Mm.
Kwa hivyo wewe usije na panga ukafikiria kwamba ule polisi atatoroka.
Mm.
Polisi, kwa hivyo ndio nimekwambia kama kuna court order lazima utoke. Na pili, sheria inasema kwamba wale wote wanakuwa pale lazima wavae nguo za zinazojulikana kama za polisi, na lazima majina yao yaweze kutambulika. Ni sheria inasema hivyo kwamba lazima wajulikane hivi kwamba atakapofanya kitendo kibaya basi unajua ni Zubeda askari fulani ndio unayemshtaki.
Mm. Na mambo ya kubomoa, mwalimu, najua umeyagusia sana. Kipindi hiki cha mvua kubwa tumeona wengi majengo yao yamebomolewa. Kwa hivyo ni sawa kubomoa au ni muhimu tu wahamishwe, waambiwe endeni mahala fulani, au ni nini ambacho kinasababisha kule kubomoa? Na umetueleza kuhusu mvua, kulikuwa kukinyesha watu wakihamishwa.
Kuna ubomozi wa dharura kuokoa maisha.
Mm. Naam.
Pale serikali itaweka notice leo na saa 5 watu wanahamishwa. Sababu ni kuokoa maisha, haiwezi kuwa 90 days.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa ni hali ya dharura kama ya kuokoa maisha, basi lazima serikali itafanya bila kufuatilia 30 days, zile 90 days. Ikiwa ni SGR, notisi lazima ipeanwe.
Mm. Naam.
Kama ni ujenzi wa kitu ya serikali, lazima taratibu zifuatwe. Lakini kama ni dharura ya kuokoa maisha, serikali ina nguvu ya kulinda maisha ya wale wako pale.
Na wengine wanasema sasa mali yetu imeharibiwa, sasa hatujui twende wapi, oh, tumepoteza kila kitu na kadhalika. Wana haki ya kulalamika wakati ambapo notisi ya kumetolewa.
Wana haki ya kushtaki kwa sababu sheria inasema kwamba lazima wapewe nafasi ya kuondoa zile vitu.
Mm. Mm.
Na ubomozi, sheria ya ubomozi inasema kwamba ule mwenyewe kwanza ndiye anaambiwa, wewe tumekwambia kesho tutabomoa, wewe bomoa, ondoa vitu zako.
Mm.
Lakini kitu moja ambacho saa zingine nakubaliana na serikali, watu wanaambiwa watoke, hawatoki.
Mm.
Watu wanaambiwa serikali itakuja kubomoa next week. Wale watu mpaka wanapoona zile tractor zimekuja ndipo wanapoanza kukimbia kuotoa yale mali. Kwa hivyo nimewaambia taratibu ni moja. Wewe ukiona notice, wacha kungojea, kimbia mahakamani kusimamisha ile notice so that serikali ikuje na kueleza ni sababu zipi zinazowafanya wabomoe. Shida watu wanapoona notice wananyamaza, ile expiry ya notice inaisha.
Mm. Mm.
Saa ile matrakta ziko, ndio unaona watu wanakuja kwa ofisi ya wakili wanasema kwamba mimi si watu tumebomolewa. Kisha notice ilipeanwa lini? Miezi 3, mwaka moja iliyopita.
Naam, na umekumbusha mwalimu, tumeona pia majengo ya kifahari pia yakibomolewa. Kwa hivyo si haya maeneo ambayo watu hawaruhusiwi kuwa. Kuna wale wanaambiwa huu ulinyakua ardhi hii, jengo linawekwa chini. Tumeona wengi wamepoteza mamilioni.
Jengo litabomolewa kama jengo limejengwa kwa shamba si la mwenye kujenga. Pale Sheria inakubali utumizi wa zile heavy machinery. Pale serikali inakubaliwa kutumia zile, unakumbuka Taj Mall ili ikibomolewa zile masani zinaangusha pole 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 pole, lakini hizi zingine za vibanda serikali haikubaliwi kutumia zile trakta na mashini kubwa,
Ah, wanaruhusiwa kutumia nini?
hizi mashini ndogo.
Oh.
Lazima usiogopeshe watu, watoto wako pale. Mtoto anaona trakta inakuja inafanana kifaru cha jeshi, ule mtoto maisha yake atakuwa amepagawa kwa sababu ya yale aliyoyaona. Kwa hivyo ubomozi lazima uwe na utu ndani yake. Ubomozi lazima uchukue kwamba kinachobomolewa ni makazi ya watu. Lazima uonyeshe utu na uonyeshe ile heshima kwa wale wanaobomolewa.
Na mwalimu, ndio sababu tunakupenda. Mimi hilo sikujua, kwa hiyo kwamba kuna magari ya kubomoa majengo makubwa, magari ya majengo madogo.
Sheria yasema hivi,
Na mmoja hapa amekubaliana na mimi, anasema Mwalimu Omari anatuelimisha sheria yenye hatukujua. Nimeelimika haswa kuwa kisima ni cha kisima si cha serikali ama si chako, ni cha serikali.
si chako, kisima ni cha, lazima upate license na ulipe, na ile maji unayotoa, wale watu wa maji wanaweka mita, utalipa kulingana na maji unayotoa kwenye ile shamba lako.
Hata kama liko kwa shamba lako, si lako.
Lafika futi 6 kule chini ni kwa serikali.
Futi 6. Haya ni ujumbe wa Henry Wekesa akiwa Kisumu. Natumai kwamba umeelimika. Mmoja pia ameuliza swala ambalo umeligusia sasa hivi, anasema je, kuondolewa mahala fulani, ile eviction inasubiri ile appeal isikizwe wakati kuna appeal iko kotini?
Mahakama ikisimamisha, kuna kitu order inaitwa stay, itasimamisha mpaka kesi imalizike.
Mmoja anasema hapa kuna beacons za mashamba ambazo maeneo ya Tigoni ambayo beacons ziko katikati ya mito na hakuna serikali, wetlands ama riverside land inastahili kuwa vipi? Ni RI Njenga.
Kumbuka swamps na wetland si yako, hata kama unalima hapo na kulisha ng'ombe, hizo ni za watu wamejiwekea.
Na kama kuna beacons hizi anasema ziko katikati ya
Big wetland ni mali ya serikali, wewe unaiweka beacon hapo unajidanganya. Kwa hivyo wetland, riparian, hizo zote tulisema hiyo ni mali ya serikali.
Haya, mwingine anasema kuna tofauti gani kati ya serikali inabomoa maeneo ya Ruben, Kayaba, etc na sheria? Ni Luke Nabie akiwa Kaloleni.
Kama lile shamba kwa Ruben ni shamba la serikali, basi wale wanaoishi pale wanaishi kwa sababu ya kuachiliwa kuishi. Serikali wakati itakapotaka kujenga ama kupanua njia za barabara, basi lazima itawaondoa, lakini kufuata taratibu na sheria za kuwaondoa.
Mmoja anauliza, nadhani huyu amejiunga nasi sasa hivi kwa sababu lilizamia sana. Anauliza kuhusu eviction kwa nyumba.
Aha.
Inakuwa vipi eviction kwa nyumba kwa?
Hizo nimeelezea, kuna taratibu za mahakamani na auctioneers kuondoa mtu kama ni nyumba.
Mwingine anasema karibu sana Zubeda na mwalimu, wiki jana tuliwakosa sana.
Oh, tulikuwa zote nje.
Tumerudi.
Oh, wanajua tuomba msamaha, lakini tumerudi sasa.
Anasema swala nyeti hilo za kubomoa haswa humo nchini ambapo watu wanatolewa au kuondolewa kwa fujo na kusababisha uharibifu wa mali, kile ambacho umekigusia sasa hivi.
Tumegusia hicho.
Mwingine anasema hello, naitwa Gitonga. Swali langu, baba yako ana haki ya kukunyima shamba alilorithi?
Shamba si lako, aliporidhi wewe utangojea pia akifa urithi. Hautaenda kotini kumlazimisha akupe shamba.
Mwingine anasema ni Stanley kutoka Mombasa, nauliza timbo ni ya nani? Aya, yale machimbo yale, kwari nadhani.
Yale kware ni ya serikali. Ile okay, kware ile iko karibu na kwako, unaweza toa yale mawe, lakini unalipa ushuru kwa county government. Lazima ulipe ushuru kuondoa yale zile kware. Ile kware ni ya serikali, lakini watu wamekubaliwa kufanya. Ndio maana ukiangalia county sasa zimeanza kuchukua zile kware na kuzifanya ni zao.
Aya, mwingine anasema Zubeda, please uliza mwalimu, utajuaje uko na title deed fake na original? Kuna tofauti gani? Nikiwa Busia na Mbale ni Kuoba Moses.
Utaenda ufanye search. Zamani watu walikuwa wanafanya Title search ile inakwambia title ni yako. Siku hizi kuna kitu kinaitwa root title, historia ya title. Tangu hilo shamba liweze kupewa title ya kwanza, ile title imeenda aje? Kwa hivyo hapo ndio utapata kama title ni gushi ama title ni sawa.
Mwingine anasema mimi ni mzaliwa wa Mombasa, kuna mashamba sehemu ya Mwakirunge. Hizo shamba zalipiwa kila mwaka kutoka mababu zetu. Je, ni haki tulipe mpaka lini?
Ile mashamba kule pwani, kuna shamba lililopewa wale ambao ni Waarabu pale. Kwa hivyo hawa wanaoishi pale hawaishi kama wenyewe, wanalipa ushuru, wanalipa ile occupation fee. Kwa hivyo mtaendelea kulipa mpaka serikali itakaponunua hayo mashamba, kisha yakuwe ya serikali, kisha mpewe. Nakumbuka wakati mmoja serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na Ruto walilichukua hayo mashamba wakanunua na wakapea watu. Kwa hivyo shamba ni la mtu mpaka litakaponunuliwa na serikali, kisha upewe ile shamba.
Mwingine anasema great, hey. Pongezi kwa mafunzo. Ni Ezra kutoka Nakuru Egesieri.
Tumeshukuru Ezra, asante sana.
Mwingine anasema waveway ni nini?
Wayleave ni mahali ambapo serikali imetenga zile pylon, zile milingoti ya stima zinapita pale chini, ni wayleave. Kwa hivyo kama wayleave imepita kwa shamba lako, huwezi jenga chini yake. Ile wayleave serikali inalipa wenye lile shamba. Pengine ile wayleave ilipitishwa 1902, sasa ndio inajengwa. Kwa hivyo utapata Kenya Power wakikuja pale wanaondoa. Unapanda miti, Kenya Power wanakuja wanakata ile miti isifikie zile waya zao. Kwa hivyo hizo ndizo zinaitwa wayleaves.
Umenikumbusha kuna wakati nilielezwa kwamba hata hizo waya za stima hazifai kupita juu ya nyumba.
Wakipitisha juu ya nyumba yako, kama hawana wayleave right, utawashtaki, watakulipa. Sababu zile ni hatari kubwa ikiwa ile waya inapita juu ya nyumba yako. Ni hatari na ni hatari. Pia kuna hizi mapavement. Unaona pale Nairobi kila wakati wanapitisha zile waya zao za simu, zile waya yao za stima. Zamani kabla hizi simu kuja, kulikuwa zile simu za waya za telecom.
Naam.
Zile pia zilikuwa zinaitwa wayleaves. Kwa hivyo kuna wayleaves za stima, kulikuwa wayleaves za simu, kuna sasa zile za pavement ambazo hizo vitu zinapita. Pia kuna ma sewage lines ambapo zile sewage line zimewekwa ili maji taka yaweze kupita pale. Yale mashamba yote ni mashamba ya serikali.
Naam, asante mwalimu. Mmoja anasema nafuatilia kipindi nikiwa Narok. Je, niulize nikikomboa shamba na sijafanyisha kazi na agreement ikuwe ime expire. Je, hiyo pesa nitapata kwa lesa?
Ule aliyekupa lile shamba mliingiana na agreement ama lease agreement ya miaka 5. Ile agreement inasema utoe gunia 10. Agreement itasema umepewa shamba. Vile utakavyolima ama usilime haitakuwa ni jukumu la yule mwenye shamba. Yeye alikupa shamba, sababu hukulima ni juu yako. Huwezi mwambia mimi sikulima ama nilipolima mvua ilikuja ikaharibu. Kwa hivyo itategemea ile agreement vile mlivyoandikiana. Kumbuka tulifanya show ya kusema utakapoweka kidole kwenye agreement yako, wewe jua umejifunga pingu ya maisha mpaka ile agreement itoke. Ambia wakili angalie ile agreement kama umeweka kidole kitu kitakachokufunga.
Naam, kwa haraka tukimalizia, mmoja anasema Zubeda na Mr. Sheria. Hata umepata jina jipya leo mwalimu.
Nashukuru, nashukuru
Anasema huwa unatuelimisha sana na ninakuombea Mungu azidi kukubariki. Leo nimesoma sana. Ni Faith Mbithe akiwa Machakos.
Faith, nashukuru, nashukuru sana Mbithe, asante sana.
Na vile ambavyo umesema kuhusu pingu za maisha, mmoja anasema ile wa sheria, bibi akiwa na mazoefu ya kutoka kwa ndoa, njia gani mwafaka ya kufanya divorce?
Tatua mambo kabla ya kukimbilia divorce. Wakimbia waendapi? Basi hebu tatua kwanza zile hizo mizozo za kinyumbani.
Lakini taratibu za divorce ni gani anauliza?
Taratibu ziko, utakwenda ushtaki kotini, upeane sababu za kuachana. Ikiwa mahakama itakubaliana kwamba ile ndoa haiwezi kalika, basi itapata divorce. Lakini ushauri wangu, tatua, tatua.
Tatua kwanza. Aya, mwingine anasema je, kama babako aligawia watoto samahani, aligawia watoto wake shamba akiwa hai hadi akawapa title deed na sasa amefariki, je, kuna uwezekano wa watoto wake kwenda kubatilisha mgao baba alivyopanga?
Title deed kama ilipeanwa baba akiwa hai, hilo shamba halitakuwa kama ni shamba moja ya succession. Hilo lilimalizika. Yale yatakayokwenda succession yatakuwa ni yale mashamba ambayo yako jina la mamako, jina la babako.
Na mwingine anasema je, ni haki mfadhili anayetaka kuchimba kisima cha maji kwa community kuchukua license na kulipa ushuru? Ni Pastor Thethe kutoka Malindi.
Lazima atakwenda kwa Wiper, wale watu wa maji, atakwenda kwa NEMA, watafanya assessment, watajua kama maji ni ya watu.
Naam.
Kuna rates na concessions pale, wale wanajua kama ni public water, basi kuna vile rates zitapewa, lakini lazima apate license.
Labda hii itakuwa ya mwisho. Mmoja anasema Omari, ukisema futi 6 ndio mwisho wa shamba kwenda chini, je, mbona tunachimba vyoo hadi futi 40?
Basi wewe unachimba choo, kumbuka kwamba sheria inasema kwamba choo lazima kuwe na sewage. Wakati ambapo serikali itafanya sewage kila mahali, hautakubaliwa kuchimba kile choo cha kawaida. Sababu ndio maana teknolojia inatengenezwa sasa, tuna sewage all over. Na ni jukumu la county na jukumu la serikali ya Nairobi kuhakikisha kwamba sewage imetengenezwa ili kulinda mazingira.
Naam. Sijui huu kama utamjibu kwa ufupi. Freehold na leasehold tofauti. Robert akiwa Eldoret.
Freehold ni shamba lile ambalo haliko kwenye town. Leasehold ni mashamba ya county government ambayo unapewa for 99 years. Freehold unakaa na lile shamba lako milele, utazikwa pale. Freehold huwezi, ile leasehold huwezi zika paka yako, huwezi zika ng'ombe, huwezi zikwa hapo.
Naam.
Lile shamba ni la serikali. Wewe ukifariki na unaishi kwenye leasehold unazikwa Lang'ata.
Asante mwalimu. Tukizidisha tutaharibu. Maria wa Atwoli yuko tayari.
Salimie, mwambie hatujamuona lakini tutasikia news.
Tutishwi.
Hatutishwi sisi.
Tunampisha na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.
Asante.